My name Director Shadeah from Green City. Leo nipo na footage hapa ni ya Canon R5. Nahitaji niwaonyeshe ni jinsi gani nitaweza kufanya rangi kupitia hii footage na DaVinci 19. Twende sawa. Na create two node. Nitatumia SS. Leo sitatumia Color Space Transform. Naenda kutafuta SS, ndo iko kwenye VFX color ya kwanza kabisa. Na naichukua naiweka hapo, then naenda kwenye input transform, naenda kuchagua hapo kamera yangu R5, tafuta hapo. Hiyo hapo, naweka hapo. Then output transform naenda nachagua SSCT. Yes. Then naenda kwenye out yangu nachukua tena SS transform naweka hapo, naenda nachagua SSCT kwa mara nyingine tena, SSCT, yes. Then kwenye output transform nachagua Rec 709. Yes. Hapo tumeconvert log yetu kupitia SS. Nadhani mnaona hapo utofauti wa mwanzo, before then after, before then after. Kitakachofuata hapo mimi nita add node ya exposure kwa ajili ya kubalance exposure. Add node hapo exposure. Mi huwa natumia sana shortcut. Ngoja tuifute hiyo, tu add node kupitia mouse yetu hapa. Tunaenda add node, then kuna add serial before node, kuna add period node, kuna add layer node, kuna add outside node, kuna add serial node. Kwa tunaenda serial node. Mimi nitakachokifanya hapo ili kujua exposure yangu iko sawa na shadow yangu iko sawa, nahitaji kuadd kitu kinaitwa na add node, serial node, ambayo hii naweka kitu kinaitwa false color. False color tunatafuta ni hii hapa, nachukua naiweka hapo. Hii false color huwa ina takiwa ujue hizi rangi ambazo zipo hapo wamekuwekea, ni kama rula hivi. Kwa kuna 100 pale, kuna 90, kuna 80, kuna 70. Kwa unatakiwa hizi rangi zote uzijue kwamba ikiwa pinki inamaanisha nini, ikiwa blue inamaanisha nini, ikiwa green inamaanisha nini. Leo nitatumia jinsi ninavyotumiaga kila siku na Nitawatengenezea tutorial nyingine ya kuelekeza hizo jinsi ya utumiaji wa hizo rangi kwenye Force Color. Naenda kwenye Force Color yangu, plug mode hapa naweka active, and then kwenye color blend hapa naweka exposure guide. Hii inanionyesha ni jinsi gani mimi picha yangu exposure ilivyo na skin tone yangu ina mwanga kiasi gani, background yangu ina mwanga kiasi gani. Nadhani unaona background yangu ipo kwenye yellow, kwenye 90 pale. Pia kwenye maji yangu unaona kuna hii black and white kwenye 80 mpaka 60. Skin tone yangu kuna tunaita kuna green kwenye shadow na kuna hiyo pinki ambayo ipo kwenye highlight. Kwa skin tone na shadow iko sawa. Kuna iko sawa, kuna hiyo pinki na green, hiyo iko sawa. Ngoja tuende tukabalance hiyo exposure yetu kwa upande wa background. Anaweza nikatumia HDR kupunguza exposure. Nadhani unaona nikipunguza hapo na nyuma kunabadilika mwanga, rangi nayo ina change, nikishusha mwanga nao una change. Nadhani unaona hapo ile yellow inaondoka inaenda kwenye pinki na black and white hapo. Nadhani nikizima hapa una uwezo wa kuona picha yetu, umepata maji yanaonekana mpaka sky inaonekana. Hiyo ndiyo kazi ya Force Color. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Force Color inafanya kazi vipi. Ngoja tuendelee na kuseti hiyo exposure yetu. Taweka 40 exposure yangu 40. Then nitakuja kwenye highlight kidogo, nitashusha mpaka 5. Yes. Na unatakiwa kujua kwamba hii exposure unapunguzia kwenye output au unapunguzia kwenye input. Hii node ya kwanza ni input ambayo ukiadi add serial node, ina maana hii serial inakuwa inaleta inatoa matokeo kutoka kwenye, ina matokeo yake yanafanyika kwenye output. Natakiwa tuelewane hapo. Na hii node ukiadi hapa, add serial before node, ina maana hii node inakuwa ya kwanza kabla ya hii. Ukifanya chochote hapa, ina maana unafanya kupitia input hii node. And then tunaelewana? Ngoja uone. Ina maana mimi nikinyonga hapa chochote, mfano nikifanya hivi, ina maana napunguza kitu kwenye hii node, wala sio hii. Kwa hii node ina base na huku, na hii node ina base na hapa. Haya, twende kazi. Hii tuna seti exposure yetu, exposure P. Kinachofuata hapo mimi nitakachofanya baada ya hii node, nitaadi node nyingine. Hii node nitaandika contrast.
Contrast yangu kidogo kuipa nguvu picha mpaka 100 kamili. Then nitanyanyua shadow yangu kidogo ili niweze kupata picha nzuri, picha safi mpaka 15 hivi. Yes, before after, before after. Nodi inayofuata hapo mimi nitaadi saturation. Sat. Kuna saturation aina nyingi. Kuna hii ukiingia hapa kwenye wheels, primary color wheels, kuna hii normal saturation, pia kuna cinematic saturation ambayo DaVinci 19 wameturahisishia. Ukiingia hapa unaikuta hii saturation ni cinema saturation. Ukiongeza hapa saturation nadhani unaona inaongeza mpaka kwenye skin yako saturation. Unaona? Inaongeza hapo. Hiyo ndo cinema saturation. Pia kama una DaVinci 19 una uwezo wa kutumia ukaenda hapo kwenye color space, ukaenda kwenye HSV, hiyo ni unatengeneza cinema saturation. Unaenda pia kwenye ile ile node hautoki, ukishaenda kwenye color space uka select HSV, unashuka hapa chini kwenye channel, unazima channel ya kwanza, then unazima channel ya pili, halafu unaenda kwenye primary color wheels hapa, ukipandisha gain hii unatengeneza cinema saturation ambayo kwenye DaVinci 19 wameturahisishia, wametuletea hii cinema saturation. Kwa hiyo wewe tu uamuzi wako kwamba utumie normal saturation, utumie cinema saturation. Kwa mimi hii footage natumia normal saturation. Tunaondoka hapo, naenda normal, napandisha saturation yangu mpaka 85. Baada ya hapo kinachofuata, na hadi node nyingine, na hadi node nyingine ambayo hii inakuwa ni white balance. Huwa naandika WB white balance. White balance, kuna white balance pia ya automatic ambayo una select hiki kipeni. Unakuja una select sehemu yoyote ile hapa. Mfano nadhani unaona hapo, hiyo ni automatic yenyewe sasa ya DaVinci, hiyo automatic yenyewe inakuambia kwamba white balance ilitakiwa kuwa hivi, lakini mara nyingi sana huwa inajichanganya hii saturation. Kwa hiyo ni vizuri wewe ukapandisha inajichanganya hii white balance. Kwa hiyo ni vizuri ukapandisha wewe mwenyewe na kutokana wewe unavyohitaji hiyo white balance yako iwe. Haya, mfano mimi naenda napandisha hiyo white balance yangu mpaka hapo, then tint nikashusha kuondoa magenta kidogo, then unaona mpaka 15. Yes. Of course utumiaji wa tint, ukiona picha ina magenta basi una uwezo wa kupunguzia tint ukaipeleka kwenye green, na ukiona picha ina green basi una uwezo wa kupunguzia green kwenye magenta. Nadhani mnaona hapo baada ya hiyo nini white balance, na picha yetu Inaenda kuwa safi kabisa. Na of course footage yetu ilikuwa kwenye bahari na ilikuwa ni jioni. Nadhani una uwezo wa kuona hata sky pale inarudi ile sunset yetu. Kinachofuata hapo, mimi huwa napenda baada ya hapa nitumie period node. Nitaadi node ambayo inafuata, pia nitaadi option P hapo kwa watumiaji wa window, alt P, nazishusha hizi period node. Haya, hapo sasa na kitu ambacho naenda kuadi mimi kwa sasa, naenda kuadi tower window kwa ajili ya kutafuta focus ya picha.
And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss
Hapo napunguza mwanga kwenye background ili kupata separation ya kuonekana vizuri mbele na nyuma. Of course background na subject. Unaona?
Young blood thinks there's always tomorrow. I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you crossed a bridge that I can't follow. But since the love that you
Ngoja tuzoom hapa. Baada ya picha yetu before ilikuwa hivi, ilikuwa ina mwanga mwanga, then baada ya kuadi power window picha yetu ikawa hivi. Nadhani mnaona hapo tofauti, before after, before then after. Yes. Pia una uwezo wa kuchezea, labda mfano unahitaji nyuma labda kupungue kidogo, labda kusiwe na wekundu fulani, una uwezo wa kubalance hapo hapo. Kwa ni wewe tu picha yako jinsi gani unahitaji uifanyie hicho kitu. Labda mimi hapo nahitaji kuadi kidogo ka kijani fulani, nadhani unaona. Pia hii nanio yako hii nini tunaita power window yako haitakiwi kuwa wazi, yani inatakiwa hizi nanio zipande ili power window isionekane sana kama imewekwa power window. Nadhani tunaelewana. Kwa una uwezo ukanyanyua soft hapo, unaisoftisha hiyo power window. Nadhani unaona hapo picha yetu jinsi ilivyo, unaona before after, before then after. Yes, baada ya hapo picha yetu nadhani unaiona hapo. Tuna mimi ambacho nikiangalia kwenye scopes yangu hapa ya waveform nina upana mkubwa sana wa kufanya vitu. So kwa ninavyoona hapa mimi picha yangu nahitaji kupunguza blue kwenye white. Kwa napunguzaje blue yangu? Naenda kwenye curve, natafuta curve UV sat na select blue. Wataniletea hapa blue ambayo ipo kwenye white, then nashusha.
Young blood
Nadhani unaona naenda kurudisha real white kwenye white yangu. Unaweza kuona ilikuwa hivi. Baada ya kuselect hapa wakaniletea hii, nikaishusha.
bridge that I can't follow.
Hiki kitu nilimwelekeza bwana rafiki yangu mmoja anaitwa Tolo, alifurahi sana.
Can't be
Naenda kuseti hapo,
I'll settle for the ghost of you.
angalia zile sehemu ambazo zimezidi, punguza.
Be next to me. Your memory is
Nadhani unaona picha yetu ilikuwa ina blue, nikapunguza. Nadhani unaona hata blue kwenye sky imepungua. Tunaandika U sat.
I need more time, a time can't be borrowed.
Kinachofuata hapo naenda ku balance kidogo hii picha yangu iondoke kwenye warm. Naenda kwenye parade hapa, inanionyesha picha yangu rangi ambazo ina kwenye picha yangu kuna rangi ngapi. Ninachofanya, naenda kwenye linear, naenda kwenye gamma, then na select linear. Naenda kubalance picha yangu. Nadhani unaona matokeo ninayoyapata. Nadhani unaona. Sasa picha yangu hiyo na warm sana, na hawa ni wazungu, hawatakiwi kuwa na saturation sana, kwa hiyo inaenda na balance like this. Nadhani mnaona before after, before after, before after, before after, adjust.
Young blood thinks there's always tomorrow.
Then kinachofuata hapo naenda kutengeneza look ambayo look natengenezea kwenye output. Leo sitatumia Dehancer wala plug yoyote. Natumia two tools za Dehancer. Tadi modi nyingine. Hapa tunaenda tunaandika look. Sorry. Oho. Look bana. No. Naenda kutengeneza look yangu.
Young blood thinks there's always tomorrow. I need more time, a time can't be borrowed. I'd leave it all behind if I could follow. Oh, the sense of love that you left is all that I get. I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life, yeah.
Sijapandisha sana kwa sometime look haitakiwi ianiwe sana, kwa napunguza pia na opacity kidogo.
I miss you more than life.
Say hapo naenda select window yangu, power window, qualifier na select nimtengeneze skin tone.
More than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than. Young blood thinks there's always tomorrow. I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you crossed a bridge that I can't follow. But since the love that you left is all that I get, I want you to know.
Hapo nataka nitengeneze skin tone. Nadhani unaona nimequalify hapo.
Close to you,
Tengeneze skin tone.
close to you. I miss you more than life.
Turudi kwenye qualifier, kuna sehemu bado zinaonekana. Tuziselect hizo sehemu.
Ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than life. Young blood thinks there's always tomorrow. I need more time, but time can't be borrowed.
Yes, like this. Kwa unatakiwa uselect zionekane sehemu ambazo unahitaji kupandisha tu skin tone. Kwa rangi zisiingiliane kwenye nywele, zisiingiliane kwenye kofia, kwa hiyo ibaki tu ngozi. Hapo unakuwa una uwezo wa kufanya
I'll settle for the ghost of you.
vyema skin tone.
Miss you more than
Nadhani mnaona hapo
And if you can't
kisha
to me, your memory
skin tone fulani.
I miss you more than life. I miss you more than life.
Pia
Oh, more than life. And if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than.
ongezea mwanga kidogo skin tone.
Young blood thinks there's always
Na baada ya kuongeza mwanga kwenye skin tone, tunaona kwamba kuna sehemu ambazo hazija selektiwa vizuri zinaleta kwa, tunaenda kwenye blur
touch on nights when you crossed a bridge that I can't follow.
ili kuondoa ile mianga. Nadhani mnaona hapo ikawa tofauti kabisa.
You to know
Then before, after.
to you,
Tunaandika skin.
ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be
Tunaona picha yetu ilivyo,
is ecstasy.
picha yetu ilivyo. Ambacho nahitaji sasa hivi kufanya kwenye picha yangu, nahitaji kupunguza lift kidogo.
I need more
Lift tashusha hadi moja, lift na highlight kidogo.
Zangu mimi huwa napenda kugawanya sehemu tatu. Hapa naenda ku balance, naenda ku print, naenda ku print green, print green. Naona picha yangu ilikuwa na green kidogo, nimeenda kuiondoa, picha imerudi kwenye magenta fulani hivi. Then naenda na print red, print kidogo na magenta, before after, before after, andika print. Kuna njia moja nahitaji niitumie hapa kwa ajili ya kuangalia skin tone kama iko sawa. Naenda natafuta DCTL. DCTL, naenda kwenye chart calls, select kwanza, niangalie kwanza natural light, natural light, natural light, natural light, natural light. Before, after, before, after. Unaandika light. Then naenda kwenye pia huku kuna tools nyingi, kuna false color, kuna natural light, kuna skin hue. Kwa mimi ninachofanya naenda kwenye skin, ndio target yangu kubwa hapa, niangalie hawa wana, kuna green, kuna red na kuna hiyo iliyowekwa okay hapo. Kwa inatakiwa skin tone yote iwe kwenye okay, hiyo ndo inakuwa sawa. Kwa naenda kwenye U na select hii, wananiletea kwamba hapa ndo pana shida. Kwa narudisha chini kuondoa hiyo red usoni, ili nani yangu yote iwe na ina skin tone yangu ina rangi moja. Hii kwenye lips hapo ni kawaida, tunaacha sababu ya ile sababu ya lips. Select vizuri hapo. Nadhani unaona skin yangu ilikuwa hivi, then ikaja ikarudi ikawa rangi moja kwenye skin yangu. Nadhani naona hapo. Endelee kuondoa hiyo red kidogo, red kidogo, tuondoe hiyo red kwenye skin yetu. Yes, nice, nice, nice. Yeah, skin yetu ilikuwa ina red ndani yake, then tukaadi quad colors, then tukaondoa hiyo red. Before, after, before, after. Yes. Nadhani unaona skin yetu ina rangi moja hapo. Skin DJ skin. Nadhani mnaona picha yetu jinsi ilivyo.
Picha yetu jinsi ilivyo.
Time can't be borrowed. I'd leave it all behind if I could follow.
Picha yetu imekuwa tayari cool. Nachokifanya hapa na nachokifanya modi yetu ya tunafanya final. Nitaadi hapa, nitaadi saturation, nitaadi saturation, taenda kwenye color space kama nilivyoelekeza mwanzo. Nitaadi saturation kidogo,
And if I can't be close to you, I'll settle for the
sio sana. Before, after, 32, na hadi nataka ni hadi na film grain, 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 grain. Chakua T. Nadhani unaona picha yetu ina vichenga fulani hivi ambavyo ni film grain. Hadi hapo film grain, then napunguza kidogo size, intensity kidogo, shusha shadow hapo kidogo, midtone, highlight, yes, grain.
That if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me,
Nadhani picha yetu iko sawa na uwezo wa kuadi hapa tena print, nikapunguza yellow,
miss you more than life.
yellow, yes. Pia nitarudi kwenye UVS sat, nita select hapa green, nitapunguza kidogo, nitapunguza kidogo green ambayo ina happen.
Sense of love that you left is all that I get.
So hiyo green,
That if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life, yeah. And if you can't be next to me,
punguza green, green, green,
is ecstasy.
ishuke kidogo.
More than life, I miss you more than life. Oh, more than life.
Baada ya hapo nitaadi kitu kinaitwa deband. Una set hapa deband, nitakiweka hapa kwa ajili ya soft. Set hapo, set hapo, then nitapunguza mpaka 200 kwa ajili ya kumsoftisha, maana wadada wanahitaji soft soft. Before after, before after. Taishusha tena kidogo mpaka 150,
Young blood thinks tomorrow.
40, sawa.
I miss your touch when I'm hollow.
Yes. Picha yetu imekaa mkao,
Cross the bridge that I
picha yetu imekaa mkao.
Sense of
Guys, leo tumefika mwisho wa tutorial yetu. Kama unahitaji plug ya aina yoyote nitafute Dehancer, Filmbox, DCTL, Red Giant, all plugin Window or Mac. Kwa kama unahitaji plugin utanicheck. My name Director Shadeah from Green City. Bye.